Kutoa zawadi yetu kidogo kwa siku ya leo. Naitwa Lucia Herbert kutoka Kebs Tanzania Company Limited. Kiwanda chetu kinazalisha bidhaa hizi unazoziona hapa mbele yetu, na pia tuna mtu ambaye anatutangazia bidhaa zetu ambaye ni Zari, na wote nafikiri tunamfahamu.
I'll give you in the car.
Kwa hiyo tunapenda
I'll give you in the car.
kutoa shukrani zetu za dhati kwa Dr. Hamis na pamoja na uongozi mzima kwa kutukubalia kuja siku ya leo kwa ajili ya kuja kutoa zawadi zetu, na pia nimkaribishe Zari aongee kidogo tu, tusichukue muda mwingi.
Oh, I'm gonna use this one. Sasa which one am I using?
Yeah, this one circulates.
Niweka hapa. Oh. Asante sana Lucy. Kwanza kabisa nashukuru directors kutupa chance na kuturuhusu, I don't know, something like that, to accept us, in other words, to come here and visit the World's Hospital. Mimi kabisa, why particularly the Children's Hospital? Mimi kama mzazi, saa zingine watoto wetu wakiwa wagonjwa, the feeling is very unbearable. Ndio naona nikasema let me just go and spread some love kwa wazazi wenye wanapitia a very difficult time when their children are sick. Ndio maana kabisa we actually thought we should particularly do the Children's Hospital. So I'm coming here as a parent. Of course, kama brand ambassador, hiyo inakuwa like something extra, but for me specifically to be here, it's not even about the brand, it's about me as a mother kusema I need to go and see these parents, yani just to share some love na tusikie nini. Maybe you never know, saa zingine watoto wengine they need to have operations, they can't. You never know, connections zetu inaweza kutokea kitu nasema no, but I went to this hospital and they need this, maybe they need some facilities or equipment, you never know. So ndio nikasema wacha nikuje and we see what I can do from my side. Nashukuru sana. Thank you so much for allowing us to be here.
Karibu sana. Katika kazi hii ngumu inayotekelezwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuhakikisha afya bora kwa Watanzania wote na bila kipingamizi. Na mimi niko hapa, naitwa Hamisi Kimaro Shabani, ninamwakilisha mkurugenzi mkuu wa taasisi ya mifupa MOI, na taasisi hii inatibu watu wote waliopata majeruhi hasa ya kuumia kichwa, mifupa, mgongo, mishipa ya fahamu na ubongo. Na vile vile taasisi hii inahusika pia na matatizo ya watoto wenye ulemavu wa vichwa vikubwa na mgongo wazi, vile vile na wale wenye miguu iliyopinda. Na tumeanza hivi tangu mwaka 1996 wakati taasisi ilipoanzishwa. Na hii taasisi ni ya serikali. Ruzuku zote zinatoka serikalini, huduma zinatolewa bure kwa Watanzania na vile vile kwa wadau mbalimbali waliopo ndani na nje ya nchi, tukishirikiana nao kwa pamoja kuendeleza hii kazi muhimu ya kusimamia afya za Watanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana pia wadau mliokuja leo, na tunakushukuru sana Zari pamoja na timu yako kuja kututembelea na kutuunga mkono. Kwa niaba ya mkurugenzi, mkurugenzi anakupa pongezi sana na anashukuru sana. Niishie hapo, nashukuru sana.
You love being on the papers, hey? What do you want to say?
No, yeah, essentially, probably you won't like
Watakaa nje na nini?
you have some.
Utatoka alafu utakuwa superstar wa soka, eh? Utacheza mpira? Eh? Hutaki mpira? Unataka nini? Hutaki kitu? Tukitoka hapa utaona tutakuwa nini, si ndio? Haya, asante. Say bye. Love you. Yeah. Hamza. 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 Hamza.
Sorry.
Hamza.
No, sorry.
Hamza.
Okay.
Yeah, because
Nimefanya first stage, sasa ilikuwa ni second level 2. Na vile nimepata.
Anakuwa hawezi kuongea.
Hawezi kuongea, si unaona yaani hapo amepoteza fahamu. Yuko nusu nusu. Yuko nusu nusu. Si umeona amelala? Muda wote kalala. Huo sio usingizi wa kawaida.
Anaamkaga saa zingine.
Sio usingizi wa kawaida.
Nimekuletea tu zawadi. He's alive. He is alive, Tiffah. Anauliza, is he alive? He's not dead. He's alive. He has a brain tumor.
Ah, kisha bado.
You have something sick on your brain. Not the heart, just the brain. From your chest. Oh. Wow. You don't have a smoke.
Yeah, this baby is just 2 weeks old.
So this one is gonna be an easier case because
Kutoa elimu, na hii elimu sio tu kwa ajili ya kujikinga na maradhi na kutambua maradhi, vile vile pia ni elimu ya ujasiriamali. Kama mnavyoona hapa, hawa ni kina mama ambao wapo humu wodini, ambao wameshakaa kwa muda mrefu humu wodini kutokana na hali ya ugonjwa ulivyo na matibabu. Wamefundishwa kutengeneza hii mikoba unaiona mizuri sana, na hii mikufu na hizi shanga wanatengenezea hapa hapa.
Wanatengenezea hapa
Kwa hiyo na material sasa tuna wadau wengine mbalimbali ambao ni Watanzania hivi hivi ambao wanatuletea hivi vifaa na wanalipia mwalimu wa kufundisha.
na materials yao.
Kwa hiyo anakaa na sisi na hao wazazi wanafanya hii miradi midogo midogo. Na ikishakamilika namna hii, tunachokifanya sisi tunaipeleka hii sokoni. Tunapeleka sokoni.
Zile fedha au kile kinachopatikana.
Kile kinachopatikana hapa kwenye hii ni pocket money yao. Unajua sisi hapa pamoja na kutibu, hawa kina mama pia wana mahitaji mengine kama binadamu wengine. Kwa hiyo sasa kutokana na hiki kipato wanachokipata kwenye hii, basi wanaweza wakajikimu maisha yao.
Sawa.
Zari, hii nafikiri hujai kukutana nayo kwenye hospitali.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza umekuta Tanzania. Ehe, na umewachukua watoto wako, unaweza kuzungumzaje?
Hata kabisa wana matatizo, watoto wao wagonjwa, and they're going through so much. Sasa ukimkuta mtu kwenye matatizo, they still finding something inspiring or motivating to do. Sio mtoto wangu mgonjwa, nimekaa hospitali, I'm not doing anything, but they're still doing something, they're still earning. It's very motivational, meaning through any situation you can still do something. And this is a very good example. The child is sick, but she's still making money on the side to support maybe the other family members when you wamekaa nyumbani. So I'm very motivated. I'm very happy.
Umechukua ngapi?
Nimechukua hii, sijui Tiffah na which one are you taking, mama? Nothing?
Eh?
Aye. Aye. Asante. No, there's hearing. Where's the other hearing, mama? Hii mbona haionekani dada? Pengine iko wapi? Nataka nichukue set. Thank you. And the biscuits, give it to mommy also. He's very sick. Oh, another one. We're gonna see him. Look. Look. It's such a sweet. Yeah. Because the babies are sick, that's why mommy's just crying. Mommy's sad. Mommy's sad. Bye, doctor.